Naam, hujambo. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Kama unakumbuka, kipindi kilichopita tuliweza kuangazia kuhusu aina za ngeli, yaani makundi ya nomino tuliyonayo katika lugha ya Kiswahili, tukapata ni 13 na tukayaangazia na nikakuonyesha namna ya kuyaorodhesha na kuhakikisha kuwa unaweza kuyakumbuka kwa njia rahisi sana. Kwa kifupi leo nataka tuweze kuangazia kuhusu kundi moja la nomino ambalo ni ngeli ya A-WA. Kwa hivyo ngeli ya awa ndio tutakuwa tukiangazia siku ya leo. Kwa hivyo karibu. Kama huja subscribe kwenye hii channel yangu na like it, na tutaendelea mbele kwa njia nzuri. Kwa hivyo karibu sana. Naam, kama umesahau, ngeli tulisema ni makundi ya nomino, na makundi haya yalitengenezwa kutokana na viambishi. Labda kuna wale watajiuliza viambishi ni nini? Viambishi huwa ni sehemu, kuna viambishi aina tofauti. Tutakapokuja kuzamia swala hilo la viambishi, nitaweza kuangazia kama ni viambishi ngeli na viambishi awali na tamati, na vile vile kwenye vivumishi huwa tuna viambishi ambavyo hutiwa kwenye mzizi wa kivumishi, lakini hayo baadaye. Kwa sasa tutaweza kuangazia kuhusu viambishi vya ngeli. Na ngeli tulizo nazo 13 zilibuniwa kutokana na viambishi vya ngeli vinavyotokana na ukubaliano wa kisarufi katika utungaji wa sentensi kwa nomino uliopewa. Kwa hivyo sehemu ile ya kwanza ya kitenzi au sehemu ya kwanza ya kifungu tenzi ndio unapata tukiita kiambishi ngeli. Kwa kifupi tumesema ni ngeli ya awa. Naam, ngeli ya awa ni ngeli aina gani? Ngeli ya awa ni ngeli ambayo ni ya majina au nomino za kawaida za viumbe. Lakini ukitumia neno viumbe kuna wale watachukulia hata miti, lakini hawa ni wale ambao tunazungumzia kuhusu ni vitengo. Tunaweza kuweka katika vitengo sita. Cha kwanza kuna wanadamu, kuna wanyama, ndege, na ndege ndio wanajulikana vile vile kama nyuni. Tuna samaki, kuna wadudu na mwishowe au hatimaye tuna viumbe ambao wanakisiwa kuwa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema ngeli ya awa ni ngeli ya majina ya kawaida, majina ya kawaida ya tumesema kuna binadamu. La pili tumetaja wanyama, na tumeweza kutaja ni vikundi sita. Kuna nyuni au wale wanapendelea kuwaita ndege. Nne, tupate kuna wadudu. Tano, tupate samaki, na sita tupate malaika. Malaika. Kwa hivyo majina haya yote huwa tunayaorodhesha katika ngeli ya awa. Na ngeli hii ya awa, mtu anaweza kujiulizaje, nitaweza kujuaje nomino niliyopewa iko katika ngeli ya awa? Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho unaweza kutumia kwa njia rahisi Ni ujiulize kama hilo jina la binadamu, ni la mnyama, ni la ndege, ni la mdudu, ni la samaki au ni viumbe ambao wanakisiwa kuwa wanaotumwa kutuletea ujumbe na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri uweze kufahamu majina tofauti ya binadamu. Tuseme kuna yale majina ya kawaida kama Cherotich, majina ya watu Kamau, Otieno, Oliech, majina kama haya ni ya binadamu. Vile vile binadamu kuna vitengo vingine tofauti kama watu na kazi zao. Unaweza kupata ukizungumzia kuhusu seremala, seremala, mhazili, mhazigi, mhandisi. Tutapata majina ya watu na kazi zao yote ni ya binadamu. Vile vile tunaweza kuwapa binadamu majina kulingana na uhusiano ulioko katika ukoo. Unapata kuna mtu kama ami, kuna mjomba, kuna mpwa, kuna umbu na majina mengine, lakini majina haya yote yanatumika kumtajia binadamu. Vile vile majina mengine ya wanyama, na kama unavyojua tuna wanyama hoa. Wanyama hoa usiulize ni wepi hao. Wanyama hoa, nikitaja hivyo tunamaanisha ni wanyama wa nyumbani. Wanyama tunao wa nyumbani: paka, mbwa, ng'ombe, kondoo, mbuzi, ngamia, farasi. Hao wote ni wanyama wa nyumbani. Na vile vile tuna wanyama wa porini ambapo ni wanyama vile vile. Unapozungumzia kuhusu mnyama kama ngiri, nyati au mbogo na wanyama wengine, jina la huyo mnyama ni ngeli ya awa. Tukija kwa nyuni au ndege, unawajua ndege wengi najua, na ni vizuri uweze kuwafahamu. Labda kuna ndege ambaye wanajulikana kama sigi, kuna baiwai, kuna ndege wanaojulikana kama minana, kuna chiriku, kuna kasuku, na ndege wengine ambao wanafahamika sana. Majina yao yote ngeli ya awa. Wadudu ni wengi sana. Mathalani naweza kutaja nyuki, tupate wengine nyumbani kama kiroboto, tunampata hapa kiroboto, na wengine wengi. Kuna wale wanazungumzia kuhusu vimelea wote, hawa wadudu vimelea, wadudu wanao wanaweza kuwa wakisumbua wanadamu au wanyama nyumbani. Vile vile tuna samaki. Samaki vile vile tuna tuseme kama dagaa. Kuna samaki anayejulikana kama kuna taa, na ni wengi. Kuna papa, nyangumi na wengine wengi. Malaika ni viumbe wanaotumwa na Mungu, kama mmoja ambaye anaaminika sana kuwa ni wa kivita, mwingine anatumika kuleta jumbe. Kwa hivyo kama malaika Jibril, ni kiumbe wa Mungu, yani viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni vizuri uweze kujua majina tofauti ambayo yanaweza kutumika ili kuulizia swali na mwanafunzi aweze kujua. Kwa hivyo ukiulizwa kama kiroboto ni ngeli gani, utajuaje? Ili kutunga sentensi ujue nomino uliopewa ni ya ngeli ya awa. Unachukua nomino tuseme kama ni pale kama umepewa kiroboto, hapo ni labda katika sentensi fupi.
Kiroboto ameruka. Wingi wake itakuwa ni viroboto